Shirika la utangazaji la Uingereza kutoa majibu ya utafiti wake kuhusu wanawake wanaotumia njia za uzazi wa mpango. Utafiti huo unasema wanawake wanaotumia njia ya uzazi wa mpango ya kitanzi, yani IUD, wanakabiliwa na hatari zaidi ya kupata saratani ya matiti sawa na wanawake wanaotumia vidonge vya kudhibiti uzazi. Hii ni kwa mujibu wa utafiti huo mpya. Utafiti huo umesema kitanzi hufanya kazi kwa kutoa kiasi kidogo cha homoni moja kwa moja kwenye mfuko wa uzazi. Na shirika hilo limeangalia zaidi ya wanawake 78,000 nchini Denmark wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 49 ambao walitumia vitanzi vinavyotoa dawa ya kudhibiti uzazi ya levonorgestrel. Baada ya kupata taarifa za utafiti huu, tukawatafuta madaktari wawili ili waelezee ukweli wa utafiti huu na kama ni kweli, basi mtu ambaye hayuko tayari kuzaa kwa sasa ajilinde kwa namna gani. Wa kwanza ni Dr. Eric, naye ameelezea haya.
Kwa experience ambayo nishakuwa nayo, sijakutana na kesi kwanza kama hiyo kwamba mtu anatumia uzazi wa mpango anapata saratani, labda zaidi ya kupata vimauzi vidogo vidogo ambavyo wanawake vinawakuta. Kwa mfano, labda anayetumia njiti labda akaweza kapungua mwili au aidha akanenepa kupita kiasi au aidha akawa na bleed ambacho kikomo hakina, labda na bleed hata wiki 2 au wiki moja na zaidi, lakini kupelekea kwamba kizazi sijui ni nini saratani, hapana, sijawahi ku experience kitu kama hicho. Lakini mauzi madogo madogo yanatokea hasa anapoanza kuitumia kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni kitu kipya mwilini, inakuwa bado hakijazoeleka.
Na wanaotumia vidonge? Na wanaotumia vidonge
Vidonge na yenyewe ni vile vile.
sambamba na sindano pia.
Ya sambamba tuna sindano hiyo, njiti, umeona, au kitanzi.
Sasa yani mtu atumie njia ipi ambayo hatokutana na hivyo vitu vidogo vidogo?
Sasa hapo inategemea na homoni za mtu, kwa sababu kila mtu na homoni zake zinavyopokea hicho kitu, umeona. Kuna mwingine anaweza akatumia njiti ikamkubali, lakini mwingine ikamkataa. Kwa hiyo tunawashauri mara nyingi, kwa mfano ukitumia njiti ikakukataa, basi inabidi ubadilishe utumie labda sindano. Na mtu kimshift kupeleka kwenye sindano inaweza ikamkubali, umeona. Na mwingine vyote vikamkubali. Kwa hiyo inategemea na homoni za mtu.
Kwa upande wake Dr. Ibrahim Komeni akasema wapo baadhi ambao wapo kwenye hatari na wapo baadhi ambao hawako kwenye hatari ya kupata saratani ya matiti.
Ya chances zipo, lakini ni ndogo sana. Hatuwezi kusema kama ni direct link au ni direct cause ya hicho kitu, hapana. Lakini kuna some chances na sio kwa wote, maanake hata katika watu 2,000 inaweza katokea watu 5 mpaka watu 10. Kwa hiyo sio kwamba ni kwamba sasa ukiwa exposed ndo direct utapata, hapana.
Aha.
Zipo factors zingine ambazo zina facilitate zaidi na zina link up zaidi kucompare na hiyo.
Ni watu gani ambao wapo kwenye hatari na watu gani ambao hawapo kwenye hatari?
Watu waliopo kwenye hatari kwanza ni reproductive age, ambao wengi ni umri wa miaka 30 na kitu wengi, lakini wenye issue family history, kama mtu kwenye familia ishawahi kutokea hizo, labda mama yake, ndugu yake ashawahi kupata exposure hiyo, lakini pia ya wapo kwenye hatari zaidi.
Yupo kwenye hatari.
Watu kama hao tunaweka katika na mfano kwa mdada ambaye miaka 10 na kitu, 13, 12, hana hizo chances. Kwa hiyo direct hatuwezi kumwambia kwenye watu na kodi hapo unazungumzia miaka 30 na kitu.
Aha. Na mtu atumie njia gani ambayo itakuwa salama zaidi kwake, kwa sababu tayari mpaka hapa kuna watu wameshaogopa wakisikia vitanzi, sindano na vidonge kwamba vinaweza vikawaletea saratani ya matiti. Njia gani sasa ni nzuri
Njia ya
ya uzazi wa mpango?
sasa hapo kila kitu kina faida na hasara. Kwa hiyo sasa hapo ni mtu mwenyewe binafsi aenda afike kituo cha afya apate kuelezewa njia zote ni faida na hasara zake, alafu yeye mwenyewe ndo atakayesuggest kwamba anaona ipi inamfaa kwa upande wake, kwa sababu siku hizi hatufanyi kuamulia wagonjwa. Mgonjwa mwenyewe ndo tunataka amue, tunamwelezea yeye mwenyewe afikirie amue.